Katika siku ulizowahi leo mmewahi.
Kweli mwenyewe si unamjua yule bosi bwana. Kwanza ngoja, nyundo yake umebeba? Sasa tunaenda kufanya kazi vipi ndugu yangu? Alafu na kifaa cha kazi hujabeba. Hebu acha masiala bwana. Tunafanyaje?
Twende mara moja.
Sawa, hamna shida, sasa tutachelewa. Kwa nini sasa mambo yanakuwa
Hivi ungekaa huko kijijini ungefanya kazi ya mambo yako, ungelima nini ambacho kingekushinda huko? Kwa nini ung'ang'anie kuja huko? Sasa nikwambie, hivi vyombo ukimaliza kuosha hizo nguo zinakusubiri. Unanielewa? Unambinulia mdomo nani? Ndio nishakwambia hivyo. Hata kuzeeka hujazeeka, lakini jembe limekushinda.
Kwa nini sasa mambo yanakuwa mambo ni mengi bwana.
Sasa ukimaliza hivyo vyombo nguo hizo zinakusubiri. Hapa siogopi dudu wala mende. Wewe mwenyewe sikuogopa wala si huyo mtoto wako ndo aniambie kitu.
Vipi ndugu yangu? Mbona bi mkubwa anaosha vyombo alafu wife katulia? Shemeji. Ni shida, umeshinda kumsaidia hata mama mkwe wako kazi?
Tiki. Ungeniachia kidogo yale mambo ya familia yangu.
Nihusu.
Mke wangu vipi?
Sasa
Kuna mzigo niliusahau, nafikiri nimeufuata, nitauchukua afu nitarudi. Kwani kuna nini kilikuwa kinaendelea?
nilikuwa namwambia tu mama oshe vyombo amalize afue basi.
Kubwa. Bi mkubwa, lakini si nishakwambia kwamba bi mkubwa wewe uende tu nyumbani. Nimeshakwambia muda mrefu kwamba wewe unatakiwa urudi kijijini. Mimi mazingira ya pesa nitakuwa nakutumia, mazingira ya chakula nitakuwa nakutumia. Tatizo liko wapi? Kwa nini unaendelea kung'ang'ania kukaa hapa? Mwisho wa siku mtakuwa maelewano kati ya wewe na mkweo. Atakuvunjia heshima, utamuona hafai. Eh? Atakwambia vitu fulani atakuona hufai. Vyombo hivi unaosha, umeona paka rafiki yangu bwana, hii ni mazingira tu ya kawaida. Huyu naye ni mwanamke, ni mama yangu kama mama wengine. Kuosha vyombo, kufua sio mbaya.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Lakini si unajua kabisa nilikuja huko mimi kwa ajili ya matibabu. Na tumbo linanisumbua, natakiwa nifanyiwe operation. Unaponiambia niondoke, kule mimi ataenda kunihudumia nani?
Swala la huduma mama, mimi nimekwambia nitakuhudumia kwa kipindi hichi, mimi sina pesa. Na ndio maana nakwambia utangulie kwanza jaminywili, mimi nitajikongoja kongoja, nitajitafuta, nitapopata kitu chochote kitu nitakuwa nakutumia. Na swala la kusema wewe unaumwa, mimi najua. Na unajua kama mimi ndo mwanao unamtegemea. Lakini niache kwanza nihangaike kutafuta hicho kipato. Nikipata nafikiri nitakupigia simu na utakuja. Mama, hii ni ndoa. Nampenda sana mke wangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Naomba ukiingia ndani utoke na hela basi ya vikoba. Niendelee hela ya vikoba. Si unajua leo tunataka niende kwenye vikoba nikapeleke marejesho.
Ni shilingi ngapi?
35,000 tu baba.
Ah, sawa, haina shida.
Hamna shida. 35,000 ya vikoba, mama na uvimbe tumboni. Hamna shida. Safi, kuna usalama. Kweli ndugu yangu, umesahau mateso aliyopitia mama yako. Cha kwanza alikubeba miezi 9 tumboni. Alafu umezurura sana kwenye mgongo wa mama yako. Alikuwa anapata shida na majirani wanamtesa, kisa hilo bega alilokubeba ambalo ndo wewe. Alafu nakumbuka mara ya mwisho uliniambia nini? Kwamba mama yako ndio aliyekusaidia mkopo ule mara ya mwisho aenda kukopa vikoba ukapata hii kazi ambayo tunaifanya wote. Tumekutana kisa kwa ajili ya mama yako. Leo hii unataka mama yako arudi kijijini kweli? Afu unamhudumia nani? Mke. Mke gani huyo ambaye anaruhusu mama mkwe wako anaumwa na uvimbe wa tumbo aoshe vyombo na manguo amemrundikia, alafu yeye yupo amekaa anachezea simu tena bado anakuomba na kipengele cha hela kweli? Amejinyima vingapi mama yako ili wewe usome? Tunatamba hivi mimi na wewe kupitia mama yako. Hivi angekuwa na uwezo mama yako wewe leo hii mimba angeitoa au angekuzaa kutupe chooni. Yaani kweli kabisa ndugu yangu umesahau na umeniambia vitu vingi sana. Juzi tu umemnunulia simu ya 300,000. Ukaona haitoshi ukamchukua tena siku ile ukanisurprise na mimi nikamuona shemeji yangu nikasema wow, mwanangu mke umepata. Kumbe hamna, umepatikana ndugu yangu. Fanyia shopping, umenunulia minguo top, sijui hata shilingi ngapi umetumia. Mama yako leo hii ana uvimbe wa tumbo, unamwambia aende utamhudumia nyumbani kwako. Kweli? Umesahau bila huyu mama wewe huyu usingekuwa naye. Shemeji una mama? Najua tu utanidonisha kupima suti hata ukinitolea jicho ufyonye hela ya mwanangu. Hakuna kama mama. Bila mama usingempata. Jiangalie, tuliza akili, afu utajua wewe nini utafanya. Mimi nishamaliza. Kama hauelewi, hizi mboga ni za jioni na wewe ni paka kama paka wengine.
Umefurahi sasa? Nakuuliza wewe mama, umefurahi? Hivi usingekuwepo hapa mambo yote haya yangetokea? Umeona mamangu nimenyanyaswa, nimedhalilishwa na huyu kaka.
Umeona, eti sababu kwa ajili ya mamako. Sasa utachagua kati ya mimi au mamako.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Tutaliongea, nafikiri mimi nipo, hata kazini kwenu tena siwezi kwenda. Nipo, tutayazungumza.
Mimi nazalilishwa mume wangu.
Hapana babangu. Kama ulivyosema nijiandae jioni niondoke. Kwa hiyo hata usijali. Mimi acha tu nimalize kufanya hizi kazi hapa, nitaenda kuandaa vitu vyangu, acha tu niende nyumbani.
Utakuwa umefanya jambo jema sana. Maana wewe ndio unanifanya mimi nakosa amani.